MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na hii ni MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye Morning Mwananchi, nafasi pekee ya kukufahamisha yaliyomo katika kurasa za magazeti yetu. Niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Thecitizen. Na kukumbusha tu ni siku ya 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mwezi ndo kwanza unaelekea kuisha hivyo. Tukianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, Kigwangalla anasema wanataka kuniua. Ni kauli aliyoitoa katika mtandao wa kijamii kuwa kuna njama dhidi yake, atoboa siri za ulinzi mkali aliyopewa. Imeandikwa hivyo na habari kamili inapatikana ukurasa wa 21 pamoja na 22. Unaweza kujipatia nakala yako fresh kabisa. Virusi hatari vyazidi kusambaa, serikali yasema imejipanga, lakini ahadi ya uchaguzi huru na haki 2020 yatiliwa shaka na wadau wa siasa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Pia kuna taarifa ya kusudio la Marekani kuzuia Watanzania laibua mjadala. Habari pia hii inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Lissu ashitaki umoja wa wabunge duniani ni habari pia ambayo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Niko na gazeti Thecitizen leo Alhamis, gazeti laandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa zaidi pia ni kuhusiana na kauli ya JPM kuelekea uchaguzi mkuu 2020, na kumekuwa na maoni tofauti kuhusiana na wadau wa siasa kuhusiana na kauli aliyoitamka Mheshimiwa JPM kwamba uchaguzi utakuwa ni huru, haki pamoja na salama. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na ili swala la kuzuiwa kuingia Marekani. Watanzania kuzuiwa kuingia Marekani ni moja kati ya habari ambayo imeandikwa pia katika ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen na inaendelea katika peji ya pili. So unaweza kupata nakala yako kalifahamu hili. Lakini kati ya habari ambayo haijaachwa katika ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen ni kuhusiana na serikali inasema imejipanga kuhusiana na virusi hatari ambavyo vinaendelea kusambaa, na unakutana na hii habari katika ukurasa wa pili gazeti Thecitizen. Niko na gazeti Mwanaspoti leo, kubwa la michezo nchini Tanzania. Habari kubwa zaidi pia hii ndio ile Yanga yenyewe yapiga mtu tatu, huyo Morrison anajua hadi aibu, imeandikwa hivyo bwana. Lakini ligi kuu bara, Singida 1 Yanga 3, ndo mambo kama hayo, matokeo yamekuwa hivyo. Samatta mechi 10 za kumbeba Aston Villa, Sven ashtukia kitu huko Msimbazi. Lakini pia yule mpiga vigelegele Yanga anasema sitaki kuwa shabiki wa kulaumu hivyo. So akaanza staili yake ya kipekee hiyo. So unaweza kalisoma hili pia na kufahamu mambo mengi mazuri. Lakini pia nikigeuza tu nyuma kukudodosa kidogo katika habari za kimataifa, mahaba ni uwe Mbappe azungumzia Liverpool azua utata, lakini pia Aubameyang atakiwa baka kumrithi Luis Suarez. Ni moja kati ya habari ambazo zinapatikana pia katika kurasa za mwisho gazeti Mwanaspoti. Kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yangu asubuhi hii ni pamoja na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia amempongeza Rais wa Tanzania John Magufuli baada ya kiongozi huyo mkuu wa nchi kusema uchaguzi mkuu utakuwa wa amani, uhuru pamoja na haki. Mbatia ametoa kauli hiyo jana Jumatano Januari 22 baada ya kuulizwa na Mwananchi kuhusu kauli ya Magufuli aliyoitoa juzi Jumanne katika hafla ya chakula cha jioni aliyowaandalia mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Watu wa kada mbalimbali wamehoji utekelezaji wa kauli ya Rais wa Tanzania John Magufuli aliyesema kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utakuwa huru na wa haki. Baadhi ya waliotoa maoni yao katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya Mwananchi wamerejea hali ilivyokuwa katika uchaguzi mdogo uliofanyika kuanzia mwaka 2017, kueleza kuwa ni vigumu kuwa huru na haki kwa kuwa katika chaguzi hizo zaidi ya 10 malalamiko kasoro zilikuwa nyingi. Waziri wa Nchi TAMISEMI Seleman Jafo amesema ana majina ya wakurugenzi wasiokwenda na kasi ya utendaji kazi wa serikali ya Tanzania atakayoyakabidhi kwa Rais John Magufuli Aprili 2020. Jafo ameeleza hayo jana Jumatano Januari 22 mjini Dodoma wakati akikabidhi mashine 7227 za kukusanya mapato kwa halmashauri zote. Mashine hizo zimetolewa na balozi wa Norway nchini Tanzania Elizabeth Jacobsen. Boniface Jacob ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa wimbo unaotumiwa katika shughuli za mikutano ya CCM wenye maneno wapinzani tuwalete tuachane chane tuwatupe umehamasisha wananchi kuwanyima kura wapinzani. Jacob pia ambaye ni diwani wa Ubungo ametoa kauli hiyo jana Jumatano Januari 22 wakati akitoa ushahidi katika kesi hiyo ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, tukutane jioni kwenye habari za kimataifa. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.